Mwezi wa pili 2024 nimekanyaga kwenye ardhi ya Kigoma, na hapa nilipo nipo kwenye jengo la Kigoma Railway Station. Ama kwa hakika leo hii imetimia miaka 110 tangu jengo hili la Kigoma Railway Station lilipojengwa mnamo tarehe 2 ya mwezi wa pili 1914. Ama kwa hakika hapa kuna historia nzuri yenye kuvutia. Kwa taarifa tu nilizopewa na moja kati ya wazee wa mahali hapa Kigoma, wameniambia jengo hili lilijengwa kwa mawe pamoja na vyuma mbalimbali, na tangu lijengwe jengo hili halijawahi kujengwa tena upya, isipokuwa linafanyiwa tu ukarabati mdogo mdogo. Lakini mwache hivyo, pia hapa unapokanyaga sasa ndio pale unapoposikia Kigoma mwisho wa reli. Ama kwa hakika leo nimefika Kigoma mwisho wa reli, na hapa ndipo reli inapoishia. Na reli hii imejengwa mnamo mwaka 1913. Jengo na reli, reli ilianza, jengo likafata. Hii ndiyo Kigoma mwisho wa reli. Fika Kigoma mwisho wa reli, lakini nikasema hata lazima niwatafute wenyeji ambao wana historia kamili ya eneo hili ya Kigoma mwisho wa reli. Niko na mzee wangu hapa ambaye yeye atatupa historia ya eneo hili, kwa nini ikawa Kigoma mwisho wa reli, na tupata kujua reli hii ilijengwa haswa mnamo mwaka gani. Mzee wangu, shikamoo na karibu.
Asante marahaba, habari za leo. Ni kwamba mimi kwa jina naitwa Hussein Asumani Sango, ni security hapa Railway Station. Kwa muda niliokaa na historia nilionayo, reli hii imefika mwaka 1913 hapa Kigoma, na jengo hili lililoko nyuma yetu hapa limejengwa mwaka 1914. Wakiwa wanawahi vita kuu ya dunia, Wanyamwezi walibebeshwa vyuma vya kutengeneza meli Liemba kuleta kwa kichwa mpaka Kigoma. Yale mabati yale yakatengeneza meli Liemba. Ilipokwisha basi na ile vita ikawa imeisha, ikaendelea kuwepo hapo. Kwa hiyo hii ndio historia ya hapa, ndio pakaitwa mwisho wa reli, kilomita 1251 kutokea Dar es Salaam, kwa sababu Mwanza hazikufika walipogawana na East Africa, hazikufika Mwanza wala Mpanda hazikufika, Arusha hazikufikia, lakini Kigoma zimefika. Basi wakawa wamegawania hapo. Na baadhi kuna behewa fulani za Uganda huwa zinakujaga hapa na mzigo huwa tunaziona hapa.
Asante sana.
Nakushukuru sana. Kwa historia hapa iko hivyo. Na hapa tuna treni tatu hapa sasa hivi. Kuna ile ya zamani ya ukoloni ile, na hizi deluxe mbili. Kuna ile moja aliyonunua Jakaya Kikwete na hii.
ST Bongo, nyumbani kwanza.